Nami nimwalike Pastor mwenyeji aje kwa ombi maalum. Muda huo na wewe ukiandaa sadaka yako na kusogeza mbele za Bwana.
Funue kitabu cha Kutoka ile sura ya 25 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba twende haraka. Wakati huo unanisikiliza, naomba mkono wako uingie katika begi, aidha katika mfuko. 25 Kutoka, naomba mstari wa kwanza na wa pili tafadhali. Mstari wa kwanza na wa pili.
Nasomeka hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wa kumpa kupenda, mtatua kwake sadaka yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sadaka ni agizo la Mungu. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nataka kuona watu wenye furaha ambao watamtolea Mungu akishangilia na kupiga makofi na vigelegele. Siku zote wewe ni Mungu wetu uliye mwema, Mungu unayetujua tabia zetu, rasilimali zetu na kila jambo tulifanyalo katika dunia. Leo hii umetukusanya e Bwana Mungu, na kwa kuwa umetukusanya muda huu tunahitaji Bwana tukuonyeshe jinsi gani tunavyokupenda. Kusanyiko hili kuna wamama, wa baba, wazee kwa vijana, kusanyiko lote leo hii Mungu, tunahitaji kukuona jinsi gani tunavyokupenda wewe, kwa maana ulitangulia wewe kutupenda na sisi tunataka turudishe upendo katika jina la Yesu Kristo. Kila ambaye yumo ndani ya madhabahu hii atakaye Bwana thubutu kuweza kutoa sadaka ya kukupenda kwa moyo wake, Bwana, usije ukamsahau kwa jina la Yesu Kristo. Pigie makofi mengi Mungu, sema tena amen.
Tunakuja, unampisha mwenzako, unatoa, tunatoa, tunatoa. Naomba tutende kwa sababu tukisema wanakwaya waimbe muda huo tutagongana. Kwa hiyo unakuja tu, unatoa, unarudi vizuri kwa taratibu tu. Naomba tuiwepo taratibu, tunaenda tu. Ukiona mwenzako shani nini ndio unafuata sadaka zetu.
Utalipwa na Bwana, utalipwa na Bwana unayotenda, utalipwa na Bwana kwa mema unayotenda.
Tunaendelea na zoezi la kutoa sadaka.
Tenda mema,
Tunaendelea na zoezi la utoaji sadaka.
usingoje shukurani. Nenda, tenda mema, tenda mema, nenda, usingoje shukurani. Nenda.
Kainuka hapa, picha hiyo na wewe, maana Mungu ametenda makuu. Mungu anayeponya figo, kufeli kwa kupanuka kwa moyo.
Haleluya! Bwana anaponya magonjwa yote. Pale ambapo wataalamu wanafika wanachoka, Bwana anajitwalia utukufu. Ameniponya moyo, ameniponya figo, ameniponya presha, ameniponya vidonda vya tumbo, akaniponya pale ambapo mauti ilikuwa imekaribia kwangu, lakini Bwana amenitendea, Bwana ameniinua tena. Ndani ya mkutano huu Bwana ametenda, mimi ni mzima mpaka leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ugonjwa ambao umedumu ndani yangu kwa muda wa mwaka mmoja na miezi miwili, lakini Bwana ameniponya kwa dakika.
Mshangilie Bwana.
Mshangilie Bwana Yesu.
Niliokolewa miaka iliyopita. Nilikuwa kifungo cha Illuminati, nilikuwa nikimtumikia shetani. Ila wakati wa Mungu ulipofika, Mungu aliniokoa na akaniweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha tele kusimama siku ya leo nikitoa ushuhuda wake Mungu. Shetani aliniweka kwenye kifungo wakati ambapo watu walikuwa wakilala, mimi sikuwa naweza kulala. Wakati ambapo watu wakiomba, mimi sikuwa naweza kuomba. Wakati ambapo watu walikuwa naimba, shetani alinipea nguvu ya kuimba, nilikuwa naweza kuimba. Wengi walijua nimeokoka, lakini mimi sikuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa yale aliyotenda ndani yangu. Wakati wa Mungu ulipofika, kwa maana Mungu akiwa na lengo nawe, hata wacha ukufe kwa mkono wa madui wako. Mungu aliamua kunihudumia na kuniokoa, na siku ya leo naweza kumtumikia. Ameniokoa na akanijaza kwa Roho yake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo nilikuwa kwenye hii kundi la Illuminati, Nilikuwa nikimtumikia shetani usiku, tulikuwa tunapewa kazi za kufanya. Mimi nilipewa ile ya kuwa muuaji. Nilikuwa usiku, wakati huo, wakati watu wanalala, nilikuwa nikifutulewa, ninaenda kufanya kazi ya muuaji. Na hiyo wakati ambapo unaenda kufanya hiyo kazi ya muuaji, unaambiwa kuwa uwe watu 40. Usipowaua watu 40, wewe ndio utauliwa kwa niaba yao.
Na unaweza kutuambia kwamba umedumu kwa muda gani katika kifungo hicho?
Nimekuwa kwenye hiyo fungu kwa miaka 6.
Na ulipokuwa unaenda kutumika, ulikuwa unakwenda katika hali ya kawaida mwili huu ukiwa unaona au katika hali gani?
Sikuwa kwa hii hali ya kuona.
Okay. Sasa unasema nini kwa watu ambao wakati mwingine wako kwenye kifungo kama hicho?
Ila wengi wako kwenye kifungo cha Illuminati hawezi kajua kwamba wako. Kwa maana mimi nilikuwa hapo na sikujua, nilijua ikishakawia sana ndipo nilijua kumbe niko kwenye kikundi. Lakini unapoota ndoto maovu, unakimbizwa na nyoka, unaona wale watu nyeusi, njoo kwake Mungu na kutende mema. Kwa maana madui wanaanza kuja kwako kwenye ndoto, ndipo wanaanza kujulisha kuwa wewe ni wao bila wewe kujua. Wanatumia nafsi yako usiku, wanaweza kuchukua nafsi yako na kupeleka kule. Kama unajua unaota hizo ndoto maovu, kaa ukijua kumbe unamtumikia shetani.
Amen.
Amen.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ti Nyasach joluo, Nyasach jomwa, Nyasach kabila.
Kuna Mungu wa Luo na makabila yote.
Nabiro gi jatuo ma osebedo muofu tok dwe achiel.
Nilikuja na mgonjwa ambaye ameshakuwa kipofu zaidi ya mwezi mmoja.
Afwenyo ni en muofu
Nilitambua kwamba ni kipofu
kotieko gimoro wige 3.
baada ya wiki 3.
Ka koro gona simu, ne en oko kama otiye.
Akinipigia simu, alikuwa makazini kwake.
Karingo mondo adhi, kabisa ayudo ka en muofu.
Nilipofika nimuone zaidi, nikakuta ni kipofu haoni.
Onyalo winjo duonda, to ne to ok onena.
Anaweza kasikia sauti yangu lakini hawezi kuniona.
Katemo katero lweta wang'e kama, ombalo gi kama to ok omi.
Nikipeleka kidole jichoni aweza akafumba yale macho.
Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Chunya nobedo malit.
Niliumia sana moyoni.
En kijana maluwo bang'a mar ariyo od mamawa.
Ni kijana mdogo wangu wa pili kwa mama yangu,
Alafu en nyathi achiel ma wuoyi.
na ni kijana mmoja tu wa kiume.
Nodhi gi chunya malit.
Moyo wangu ukaumia sana kwa kuhuzunika hilo.
Kata mama ne nohinyore.
Hata mama yangu aliumia.
Mama ne nochako ywak kanyisa niya, ji emikonyo an kikonya.
Mama yangu akaanza kulia akisema, wewe unasaidia watu wa nje, sio mimi hapa.
Nyasachino an kotimna ne nyathi.
Huyu Mungu wako na mabudu anitendee kwa mtoto wangu.
Nachako go kwan.
Nilianza kufanya mahesabu, natafuta mahala pa msaada.
Amanyo kama msaada nyalo wuoke. Sama nadhi kuome, nochako nyisa kuonde mosethiedhe.
Nilipoenda kwake, akaanza kuniambia maeneo ambayo ametafuta tiba.
Nochako gi osiptal kawaida mar zahanati.
Nilienda hospitali ya kawaida ya chini zahanati, hajapata msaada.
Ok oyudo msaada. Osongo mbele.
Akasonga mbele zaidi, akaenda kwa wataalamu, hajapata majibu.
Odhi kuom wataalamu. Ok oyudo duoko. Rem medore ameda.
Maumivu yanazidi kadri siku zinavyozidi, anasema siwezi, ugonjwa unaongezeka.
Kaka odiochieng' ru. Osiko kona ni ok anyal. Gini medore ameda. To sano be nonyisa niya, tok ka daktari koro ok miye line maber.
Na wakati ananiambia baada ya kukosa mwelekeo kwa daktari,
Osiepene mane en go ochako wuotho kode kuma juok.
rafiki zake wakaenda kumwelekeza kwa waganga,
Okona ni nyathiwa jogi wuonda ni tero osiptal.
akisema wanadanganya kwenda hospitalini,
To kare kapo tayudo ka an kajuoga.
ninaposhtuka niko kwa mganga.
Wachno ne litna mogik.
Hiyo niliuma kuliko chochote.
Ma wacho ni ajuoga gi ran ne te.
Nikasema mganga na upumbavu wa uganga, anamkapishika mdogo wangu na namfahamu Yesu aliyeniokoa, anayetoka kwenye ukiwete, Yesu lazima utendee.
Omulo go nyathiwa. Ang'eyo Yesu manowara. Kagola e puth. Yesu nyaka itimne. Nawinjo ka weche go litna.
Niliumia kwa maneno hayo.
Kuonde moko itere kuom jolemo.
Anakwenda kwa watu wa maombezi, wanaotumia maji na mishumaa, wengine wanatumia mafuta ya kupaka, hakupata msaada.
Ma kawuono tiyo gi pi msoma. Moko tiyo gi modhi miolo. Mago ne ok onyalore. Nogik sama koro naamua.
Nikaamua mimi sasa, ili Mungu aonekane.
Mondo Nyasaye nenre. Kata kiwinjo ka ng'ato odhi kajuoga, usimlaumu.
Hata ukisema kwa mganga, wewe usimlaumu, anaenda kwa kutokujua, ili Mungu apate utukufu.
Odhi kuom kia. To bende mondo Nyasaye yud duong', mana ka jorieko osetemo, ma giyudo ka duoko onge.
Mpaka wakijaribu wao wasiweze.
Sama nwadhi osiptal mogik, nitie osiptal Kenya kucho, mantie specialist, iluongo ni Sabatia, en Kakamega.
Tulipoenda hospitali baada ya mwisho, kuna hospitali kule Kenya ambayo iko rasmi, ni Sabatia, iko Kakamega.
Kane wadhi kuno, gima ne daktari okonowa, nowacho ni udeko, ma pressure mar wang'.
Tulipoenda, daktari akatuambia, akasema mmechelewa, hii ni pressure ya jicho.
To pressure mar wang' sama odonjo, onego thiedhe ndani mar ndalo 5.
Hii pressure hii ikishaingia inatakiwa ipate tiba ndani ya siku 5.
Kokalo kanyo, wang'no ok konyre.
Zaidi ya hapo jicho haliponyeki.
Mimi namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu kuanzia siku ya tarehe 5 mwezi wa 7
2022.
2022. Namshukuru Mungu tulipokea wageni kutoka Rorya sehemu mbalimbali kuanzia hiyo tarehe 5.
Kwa kweli namshuhudia Mungu matendo makuu ambayo Mungu ametenda kuanzia hiyo tarehe 5 mpaka muda huu, nikiona vitu vinatendeka ambayo sikutarajia kama yanaweza yakatendeka. Kwa kweli naamini wamama wenzangu ambayo wanaweza wakatazama video hii na kusikiliza, Mungu anaweza na Mungu anaponya. Ameponya wenye kansa, amefungua vipofu, tukiwa tunaona kwa macho yetu bila mchanga wala maji wala sabuni. Yesu yupo na Roho Mtakatifu yupo, yuko kazini na anatenda.
Majina yangu naitwa Mchungaji Richard John Sandoka. Ninachunga kanisa la Pefa katika kijiji cha Igudija, kata ya Kisesa. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na kongamano zuri la maombi, na kongamano letu hili halina dini. Ni kongamano ambalo ni kubwa, limekuwa zuri. Tumemwona Yesu akiwa amefungua watu kama ulivyosikia, umeona vipofu. Yule mama alikuwa na kansa, amehangaika kwa muda mrefu, Mungu amemponya. Lakini unaona na yule binti ambaye alikuwa ameingiwa na nguvu za giza akafanya kazi za kichawi, tunaona Mungu amemfungua. Kwa nini? Yesu lengo lake kuja duniani, anasema Roho wa Bwana yu juu yake kwa ajili ya kuja kuwatoa watu kwenye vifungo mbalimbali. Kwa hiyo wanadamu wana mateso, wana vifungo vingi. Vifungo hivyo haviwezi kuondolewa kama mtu hajamwamini Yesu Kristo. Na kwa sababu Mungu ana nguvu na ana mpango mzuri na wanadamu, unaona anafanya maajabu kama haya ambayo leo yameonekana. Kongamano letu limeanza tangu siku ya Jumanne tarehe 5. Mission yetu kubwa ni kuiombea nchi, kuombea wafalme. Ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya pili mstari kwanza na pili, unamwona Mtume Paulo anasema kabla ya mambo yote nataka dua kwa ajili ya wafalme na sisi watumishi. Kwa hiyo lazima wafalme ambao wanatawala nchi tuwasogeze mbele za Mungu. Kwa nini tunawasogeza? Ili kwanza wapate hekima ya kimungu, waweze kuwa na utawala ulio bora. Kwa mfano nchi yetu ya Tanzania leo hii unaiona watu wana amani, watu wanakula, watu wanashiba, hakuna vita. Hata kama kunatokea migogoro ya hapa na pale, wanakaa chini, wanaisuluhisha, wanaenda nayo. Tunafurahishwa na mambo ya vyama. Kwa mfano hivi siku za karibuni unaona vyama vyetu, wakuu wenye viti wa vyama hivyo. Kwa mfano Mama Samia ni mwenyekiti wa chama tawala, lakini unamwona Freeman Mbowe ni mwenyekiti wa upinzani. Baada ya misukosuko mingi waliitana wakakaa wameyatengeneza.
Unaposoma kwa mfano kitabu cha Ayubu ile nafikiri 33 inatuonyesha kwamba ni vema pia tuombee amani jamii tulionao. Mfano kama nchi yetu ya Tanzania, amani ni kitu cha msingi sana, ambapo watu wakisahau ni hatari. Mafanikio yote tunayotaka kwamba Mungu atupe katika nchi yetu, mafanikio ya kiuchumi, mafanikio na mambo ya uongozi wa nchi. Uongozi wa nchi unapokuwa unaiombea amani, kwa mfano unamwombea rais wako, viongozi, mawaziri, wabunge, wanapokuwa na amani ndipo na wanapata ufahamu namna gani wanaweza wakaongoza nchi na ikawa na maendeleo, hata jamii walioko chini.